Rapper Rick Ross alizaliwa tarehe 28 mwaka 1976 katika mji wa Mississippi, Marekani. Jina lake halisi ni William Leonard Robert. Rapper Rick Ross alikuwa inspired kuingia kwenye muziki kupitia wana hip hop maarufu ulimwenguni Tupac Shakur pamoja na Notorious B.I.G. Alipenya kwenye muziki kupitia ngoma yake kubwa ya Hustlin' ambayo ilileta hadi misemo mtaani. Ukubwa wa ngoma yake hiyo uliongezwa nguvu na albamu yake ya Port of Miami iliyotolewa mwaka 2006. Rapper Rick Ross alisoma kwa mwaka mmoja katika chuo cha Albany State of Football. Kuna muda aliacha kutumia jina lake la Rick Ross baada ya kusikia stori kuna mtu mmoja muuzaji wa madawa ya kulevya anatumia jina la Freeway Rick Ross. Rick Ross aliwahi kufanya kazi kama corrections officer katika mji wa Florida kwa muda wa miaka 2. Ngoma yake ya kwanza ya Rick Ross iliyoitwa Hustlin' ilitoka na kuwa kama smash hit kutokana tu na ule mstari uliosema "Every day I'm hustling" ambao ulijirudia kwenye ngoma nzima. Wimbo huu ulionekana kama dhahabu kwa jinsi ulivyokuwa mkubwa na jinsi ulivyopokelewa mitaani. Ngoma hiyo ilimpa mashavu na kupata kolabo nyingi na wasanii wakubwa wengine. Ukubwa wa ngoma hiyo ulileta kama vita baina ya lebo kubwa za muziki wa rap zote zikimpigania kumsaini mwanamuziki Rick Ross. Lakini mwisho wa siku record label ya Def Jam Records chini ya mwanamuziki Jay-Z ilifanikiwa kumsaini Rick Ross. Rapper Rick Ross aliingia kwa mara ya kwanza katika chati za Billboard na kushika namba 1 kupitia albamu yake ya Port of Miami iliyotoka mwaka 2006. Albamu yake nyingine iliyoitwa Thriller ilitoka mwaka 2008 na albamu hii ilifananishwa na albamu ya mwanamuziki Michael Jackson iliyotoka mwaka 1982 iliyoitwa Thriller, na albamu hii pia ya Rose ilishika namba 1 katika chati za Billboard. Jina langu Davistar Mata, endelea kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.